Mirefu. Kwa hiyo nitakupa kitabu, utaenda utasoma. Tutasoma Samueli wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 8 mpaka wa 20. Samueli wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 8 mpaka wa 20. Sitasoma kwa sababu ya muda, lakini naamini hizo habari wazijua. Hapa tunazo habari za watu wawili. Tunaye Penina, tunaye Hana. Tunaye Elikana, tunaye Eli. Elikana alikuwa na hao wake wawili, Penina na Hana. Kwa neema ya Mungu Penina alijaliwa kuwa na watoto, lakini Hana akawa hana mtoto. Kwa hiyo ilifika hatua yule mke mwenza anambeza, ilifika hatua anamtesa, anamsema wewe ni tasa, wewe huna lolote. Angalia, yani akaona yeye ndio bora zaidi kuliko yeye. Ilifika wakati hata wakati mwingine hadi hana chakula, wanapokuwa wanakula mezani anaona hata akipandi. Kwa sababu unapopitia wakati mwingine mgumu, kuna wakati hata kama ungeletewa chakula kizuri unaona kama hakiendi kwa sababu ya wakati ulio unao mgumu. Ilifika siku moja uchungu uliozidi ndani ya Hana, anaona anasema, anasimama kwamba yeye hana mtoto wala hazalii mtoto. Akanyenyuka hata kabla ya chakula muda wa kula hawajamaliza. Akanyenyuka kutoka pale. Alipotoka pale akaondoka kwa uchungu. Mumewe akamfuata Elikana. Sasa mimi si bora kuliko hao watoto. Lakini Elikana hakujua uchungu alionao Hana. Kuna mtu akisikia unamwambia mambo yako anasema sasa na hilo nalo si dogo. Kwa kuwa halijapata ndio maana anakuambia hilo ni dogo. Anasema hili ni dogo. Aliye nalo aliyebeba ndio anajua maumivu yake. Hana alikuwa anajua maneno yanayosimanga, jinsi anavyoonekana, anavyokejeliwa. Kibao kisikia kwa mwingine lakini kisikupate wewe. Unasema sasa yule naye si ajikaze tu likupate wewe. Ndio utajua kumbe haya mambo yanaumiza, yana uchungu sana. Kwa hiyo Hana aliyogundua hivyo akawa na uchungu sana. Tujifunze kitu. Hana alipokuwa na uchungu hakwenda kusema akajinyonge. Alipokuwa na uchungu hakusema aende kwa wataalamu na waganga na wanajimu wa dunia hii. Hana alipokuwa na uchungu, alipokuwa na teso lake ni kubwa, hakwenda kutafuta ushauri kwa wanadamu ambao wanadamu wanataka kushauri huku anasema na utakoma. Yaani usana na kushauri kwambia Mungu atakusaidia tu, jipe moyo. Lakini moyoni anasema na utakoma. So ulikuwa unajivuna. Tuone sasa. Ndio kawaida ya wanadamu. Na wakati mwingine sio kwamba ni wao wanapenda, adui shetani anatumia mioyo yao ili kukuangusha. Anatumia mioyo yao ili kukuvunja moyo, upoteze tumaini kwa Bwana. Sasa tujifunze nini kwa Hana? Hana alipojua kwamba ana shida, ana uhitaji, tunajifunza mambo kama mawili matatu pale pale. Jambo la kwanza, hakutafuta mshauri mwingine zaidi ya Mungu. Hata kama mwanadamu utaenda kuomba ushauri, lakini sio kwamba ni ushauri wa kusikiliza kimaanani. Unafanya tu ili usikie anasemaje, angalau anakuambiaje, halafu utaenda kuchuja. Lakini mshauri mkuu na wa ajabu ni Yesu Kristo. Kwa alichokifanya Hana, hakuwashirikisha wale wanafiki. Sasa nakuta anasema jamani mnanisaidia. Unawaambia wale wanaokucheka matatizo yako, kwa jamani mnanisaidia. Njoo mwambie Yesu. Yesu ndiye msaada. Yesu ndiye kimbilio. Yesu ndiye uzima. Yesu ndiye afya. Yesu ndiye kibali. Ndiye anayekupa kushinda hilo unalolipitia. Hana akaondoka pale akaenda kanisani kwa kuhani. Alipofika kule kanisani akawa anaomba. Aliomba kwa uchungu sana. Tunajifunza kingine hapa. Aliomba maombi ya nadhiri, akasema jamani Mungu naomba nisaidie. Nipate angalau hata mtoto mume. Nitakapopata tu hata wembe hautampitilia kwenye kichwa chake. Maana yake nitamtoa awe sadaka kwa ajili ya utukufu wako. Akalia akalia mpaka ilifika ile hatua ile kuhani aliyopita. Sasa mbona hata lini utaendelea kulewa? Utaendelea kulewa mpaka lini? Alimwona amelewa. Unajua kuna wakati Roho wa Mungu anapokushukia ukaomba maombi ya mguso, maombi ya nguvu, maombi ya rohoni. Kuna mtu anasema huyu amechanganyikiwa, shida zitamaliza, mateso yatamaliza, na mwaka huu hata nani hatavuka. Kwa hiyo unajua kuona unalia na kuomboleza mbele za Bwana, wanakudharau, wanaona wewe si kitu. Hawajui kwamba kwenye ufalme wa Mungu unajijenga na unasemezana na Mungu. Kwa hatua aliyochukua Hana, kwanza alinyamaza. Pia hakuwa ni mtu wa kusema ajibizane na watu. Hata kama mke mwenza alimsema, hakumjibu neno. Sio wewe.
Anasema, "Kom, niache, mniache." Na kama tena napenda kama unaona wanaokusema ni wapendwa wenzako au majirani, sema mnikome. Nakuja kuopoa kwangu msije. Na unga hata ukija sikupi. Hata kiberiti unamnyima kwa sababu tu eti amekusimama. Hana hakusema hayo yote. Alikuwa mkimya akatulia. Isipokuwa yale aliyokuwa anamuumiza moyo aliyapeleka kwa Bwana. Kwa Mungu akamtazama kutoka mbinguni, alipoona mateso yake na kilio chake, Bwana akamkumbuka. Akampatia mtoto wa kiume ambaye ni Samueli. Bwana akamkumbuka, naye Hana akawa mwaminifu. Ile nadhiri aliyoweka ni kweli akaitimiliza, akamtoa Samueli kuwa kuhani katika nyumba ya Bwana. Baada ya hapo Mungu akafungua milango katika tumbo lake, akapata watoto wengine zaidi. Tunajifunza nini? Unapoweka maombi ya nadhiri kwa Bwana, hakikisha unatimiza nadhiri. Maana wakati mwingine Mungu atakutendea sawa sawa na uliyomwomba, lakini utakaposhinda kutekeleza ile nadhiri, ndipo utakapoona mambo yako yanaanza kuharibika tena. Umemwambia Mungu, Mungu naomba nisaidie, naomba nisaidie Mungu, huu mtihani nifaulu, niendelee mbele. Nikishaendelea mbele Mungu, nitakutukuza, nitakuhimidi, nitakushangilia, nitakuimbia. Mungu akikuwezesha matawi ya juu husogeleki, huambiliki. Kumbuka ni nadhiri ipi unayosema. Na unajua mara nyingi kiukweli, mara nyingi watu wengi tunakaga nadhiri. Mungu nisaidie. Yaani lile shamba Mungu kanisaidia nikatoemo hata magunia 20. Yaani hata badala ya mawili Mungu kama sehemu ya malimbuko, mimi nitakupa hata matano. Mungu nisaidie, Mungu nisaidie. Na Mungu ni mwaminifu. Kukujaribu anatekeleza sawa sawa na neno lako. Mungu anakujalia. Baadaye unaona ni magunia matano ninyanyue nipeleke kwenye nyumba ya mchungaji. Magunia matano ninyanyue nipeleke kwa wajane na yatima na wahitaji. Kila mtu sana maisha yake. Unasahau hiyo kuwa ukisema Mungu akusaidie. Naye Mungu akatimiza sawa sawa na haja ya moyo wako. Sasa na wewe kumbuka, Mungu anapokutendea na wewe katende sawa sawa na nadhiri yako. Mimi nilishasema Mungu ukiniwezesha kwenye mambo yangu nitakutumikia. Sasa nifanye nini? Nisipotumika mambo yangu hayataenda. Nisipofanya kazi ya Mungu, nisipotumikia Mungu, hata hiyo elimu naitafuta haitakwenda, hata baraka zile ninazotazamia sitaziona. Kwa hiyo ili mambo yako yawe na mafanikio, maisha yako yawe na mafanikio, lazima ukubaliane na nadhiri hiyo uliyoweka kwa Bwana. Hana hakujibu mtu neno, alikuwa mkimya, hata kama alisema na kusimama. Hana alitambua mshauri mkuu ni Yesu, akaenda kuomba kwa Baba. Hana alikuwa na uvumilivu, hakumlazimisha Mungu atende wakati huo, alisubiria. Na ukisoma maandiko aliomba, lakini ilipita muda mpaka akaja kupata mtoto. Tukimalizia na habari zingine za Ibrahim katika kitabu cha Mwanzo, utasoma Mwanzo 18 mstari wa 9 mpaka wa 15. Mwanzo 18 mstari wa 9 mpaka wa 15. Utaunganisha na Mwanzo sura ya 21 mstari wa kwanza na wa pili. Mwanzo 21 mstari wa kwanza na wa pili. Siku moja malaika wa Bwana akawa anapita katika nyumba ya Ibrahimu, akawakaribisha, akawakarimu. Aliwakaribisha wale kwa kuwa ni malaika wa Bwana, walijua mambo ambayo anapitia Ibrahimu, kwamba kwa muda mrefu hana mtoto na wako uzeeni, na kwa desturi zile Sara ilikuwa ni vigumu kupata mtoto, lakini malaika wa Bwana akamwambia majira kama haya mwakani utapata mtoto. Sara alipokuwa kule yeye akacheka tu mwana akasema, yaani mimi niliye kikongwe hivi. Lakini Ibrahim akawa na imani na Bwana na alimvumilia, akamngojea Bwana tena kwa wakati wake, na majira kama yale yale mwakani Bwana akatimiza alilosema. Tunajifunza kuwa na uvumilivu, tunajifunza kumhimidi Bwana, tunajifunza kumsubiria Bwana. Tumngojee Bwana peke yake. Tumngojee Bwana peke yake. Haijalishi mzazi anasema nini, haijalishi ndugu anasema nini, haijalishi mkubwa wako anasema nini. Huyo sio msemaji wa mwisho. Msemaji wa mwisho ni Mungu peke yake. Tumngojee peke yake. Hakukata tamaa Ibrahimu, alimngojea Bwana. Nami ninakukumbusha siku ya leo, tumngojee Bwana katika kila ombi lako ambalo umekuwa ukilipeleka mbele za Mungu. Wewe mngojee Bwana katika mahitaji yako ambayo mengine ni siri ya moyo wako wewe na Mungu najua. Wewe mngojee Bwana. Usije ukakata shauri kwenda kuomba msaada kwa wanadamu, maana wanadamu watakuchoka na mwisho wa siku watakukimbia. Usije ukakata shauri kwenda kuomba msaada kwa